Mimi naitwa Wisha. Kama ndo kwa mara ya kwanza unaiona hii sura kwenye screen yako, kwenye usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwenye kila account yetu. Pia usisahau kutufollow. Juzi kati hapo bana, Nandy aliandaa sherehe yake moja kubwa sana. Hiyo event ilibeba mastaa wengi sana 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 sana. Nataka nikidiskasi mimi pamoja na wewe mtazamaji, utanisaidia kutoa comment yako baada ya kuwa nimemaliza kamdaharo haka kadogo, na wewe utadondosha maoni yako hapa. Unaona mambo vipi bana? Hii ni Hot Drop TV na mimi naitwa Wisha. Kama ndo kwa mara ya kwanza unaiona hii sura kwenye screen yako, kwenye mitandao yetu yote ya kijamii utatupata kama Hot Drop. Hapa nazungumzia Facebook, TikTok pamoja na Instagram. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwenye kila account yetu. Pia usisahau kutufollow. So leo nimekuja na kastori moja kadogo sana ambako nataka nikidiskasi mimi pamoja na wewe mtazamaji, utanisaidia kutoa comment yako baada ya kuwa nimemaliza kamdaharo haka kadogo, na wewe utadondosha maoni yako hapa, unaonaje? So recently, hata tukiangalia miaka ya nyuma huko kidogo, kumekuwa na migogoro ambayo wasanii wengi nchini kwetu wamekuwa wakipitia, na kuna migogoro ambayo ni open, that means inajulikana kabisa kwa watu, na kuna ile ambayo sio open, maana yake haijulikani chanzo chake cha migogoro ni nini, lakini tunajua tu watu fulani fulani wapo kwenye ugomvi. So juzi kati hapo bana, Nandy aliandaa sherehe yake moja kubwa sana ambayo ilikuwa ni kibao kata, ambapo baada ya kutangaza kuwa atakayeshinda kwenye challenge yake ya Sweet basi atakabidhiwa zawadi ya fedha na watu baadhi baadhi wataenda pale watampokea kwa njia ya kibao kata. So hiyo event ilibeba mastaa wengi sana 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 sana, na hapo waliokuwa wanahusika kwenye kibao kata bana ni wanadada tu. As we know, huwezi ukamweka mwanaume kwenye mambo hayo ya kike, si mnajua taarabu nyingi na nini, maneno fulani ya Kiswahili yamechambwa kwa sana, so ni mambo ya kike obvious. Kwa hiyo waliokuwa wamehudhuria wengi ni wanawake ambao ndo sherehe ilikuwa inawahusu. Sasa pale bana, Nandy amekutanisha watu baadhi baadhi ambao walikuwa wana ugomvi na still bado wana ugomvi. Pale bana walikutanishwa ndani Wema na Kajala, lakini pia kulikuwa na Paula pamoja na Faima, watu ambao wako kwenye mgogoro wa muda mrefu sana. Na recently mwanadada Rita ambaye ni video vixen way back alikuwa akigombana na Zuchu kwa maneno ya hapa na pale, naye pia tulimuona pale. Na kwa sasa wanasema Rita inasemekana kwamba yuko na bwana mdogo Whozu, kitu ambacho bado hakijawa confirmed, maneno ya watu tu yanazungumzwa. Kwa hiyo Rita pia tulimuona pale na Wema alikuwepo, na watu wameweka kwa namna fulani hivi ni watu ambao tayari wameshaingia kwenye kamgogoro. So mastaa wengi walikuwepo pale, na obvious kama nilivyokuambia, hao baadhi wako na kaugomvi, na watu wengi sana wamekuwa kwenye mgogoro wa muda mrefu, wengine wa muda mfupi. Tukimzungumzia Diamondplatnumz pamoja na Alikiba, ni watu ambao wana mgogoro ambao ni wa muda mrefu kidogo, wengi tunaujua, lakini chanzo haswa haswa hakijulikani ni nini, kwa sababu way back hawa watu walikuwa ni watu ambao wana perform pamoja, wanafanya kazi pamoja na nini, ila chanzo halisi hasa cha wao kuwafanya wagombane, mzizi wa jambo haujawahi kufahamika mpaka leo. Kuna watu wengine wana ugomvi kina Dogo Paten pamoja na Mdogo Sajenti, ni watu ambao wamekuwa kwenye mgogoro kwa muda mrefu. Sasa swala na ambalo nataka tulidiskasi linakuja pale ambapo kama Nandy aliweza kuwakutanisha watu wote hao kwenye kibao kata kimoja, like kwa nini wasifanye kitu wakaweza kuwapatanisha hawa watu na wakaendelea kuwa na bondo, wakaendelea kuvibe kama kawaida kama ilivyokuwa zamani. Juzi kati hapa Gigy Money alikuwa anagombana na Mashalavu, lakini ilitokea tu mtu akaja akawapatanisha na wakawa vizuri, vibe ikaendelea kama kawaida, and that's very nice kwa sababu hii ni dunia bana, unakuta kuna kazi fulani inamhitaji mtu fulani, hauwezi kumweka, hauwezi kumpigia simu kwa sababu tu wewe na yule mtu umefanya nini, mmegombana. So kama Bibi Nandy aliweza kuwakutanisha wale watu wakakutana pamoja sehemu moja, Wema na Kajala, Paula na Faima, that means ana uwezo wa kuwaunganisha wale watu na wakawa wanaongea as they used to before, kwa sababu ukiangalia Ana vibe na pande zote mbili, huku anaongea vizuri na Kajala, lakini pia anaongea vizuri na Wema. Maana yake akiongea na Wema, akiongea na Kajala, by the end akaja akawakutanisha, inakuwa ni kitu kizuri kimoja safi sana. Ikumbukwe tu Wema Sepetu na Kajala ni watu ambao wamefanya industry ya Bongo Movie iende kiukubwa zaidi. Kazi zao hapo nyuma zilikuwa zinapendwa sana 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 na watu, and you never know, maybe hata kwa sasa hivi hatuoni kazi zikiwa zinatoka kwa sababu zile bondi ambazo zilikuwa zamani zinafanya kazi vizuri sana basi zimevunjika. Lakini kwa upande mwingine tena, Paula na Faima ambao walikuwa kwenye mgogoro kidogo way back kutokana na bwana Rayvanny, bado inaonekana ni watu ambao hawaongei. Lakini ukiangalia kwa sasa Faima ana maisha yake, lakini pia Paula ana familia yake mpya ambayo yuko na bwana Mario. Sasa hivi amebarikiwa kupata mtoto wao mdogo. So mgogoro haupo tena kwa sababu hawana tena cha kukigombania kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa nini hawa watu wasipatane? Kwa nini biashara zisiendelee kama kawaida? Faima ni mfanyabiashara, Paula pia ni mfanyabiashara. Sasa hivi wanaweza kaungana kwenye moja na mbili, wakasaidiana kwenye baadhi ya vitu. So kama kuna wasanii wanaweza kukutanisha watu kama hivyo wakafanya sherehe kwa pamoja, kwa nini wasiwakutanishe, wasiwaunganishe, wasiongee tena? Mario alitoa video yake ambayo ilikuwa imebeba wasanii wengi sana, na unexpected thing ni kwamba mule ndani kulikuwa na Dogo Sergeant, lakini pia kulikuwa na Dogopaten, watu ambao hawaongei, wana mgogoro wa muda mrefu. Sasa kama imekuwa ni swala rahisi kuwaleta wale watu kwenye video moja, basi haitakuwa ngumu kufanya wale watu wapatane tena. So ikumbukwe tu way back Diamondplatnumz ni mtu ambaye alikuwa na ugomvi na watu wengi wengi tu, ikiwemo Nay wa Mitego, alikuwa na ugomvi na Ommy Dimpoz, lakini pia Mr Blue. Lakini siku si nyingi Diamondplatnumz alikuja akatoa wimbo pamoja na Mr Blue kuonyesha kwamba wale watu hawako tena kwenye mgogoro kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini tena Diamondplatnumz ni mtu ambaye yupo karibu sana na Ommy Dimpoz kwa sasa, kuonyesha kuwa hakuna mgogoro tena kati yao, and this is very good kwa sababu kama hivyo Mr Blue alipatana na Diamond wakatoa ngoma moja kali sana ambayo ilifanya vizuri. Ommy Dimpoz na Platnumz wanaendelea kushirikiana kwenye moja na mbili, which is very good. Yani ni swala ambalo ni nzuri sana kwa watu wakipatana na wakaendelea kufanya kazi kwa pamoja na kwa umoja. Lakini kwa upande wa watoto wa kiume kupatana kwao ni swala rahisi sana. Unaweza ukasikia leo wamezinguana, lakini kesho ukawaona tena pamoja. Kwa watoto wa kike hilo swala limekuwa ni gumu sana. Ukiona watu wana mgogoro bana, mpaka waje wapatane, inakuwa ni swala moja ambalo ni mtiti, yani mpaka wale watu waje wapatanishwe au waje wazoeane tena, na hata kama watapatana kuna kuaga kuna kaunafiki fulani hivi, and that's how we are women, eh? Lakini kwa wanaume ni kitu fulani, wakigombana na nini, mwisho wa siku wanakuja wanapatana fresh tu baridi and mingo zinaendelea kama kawaida. Lakini kwa wadada hilo limekuwa ni swala moja gumu sana. Tukumbuke tu juzi kati hapo Harmonize aliingia kwenye mgogoro na Ibra ambaye alitema chichi nyingi sana kwenye media akimsema Harmonize hivi, Harmonize vile, lakini Harmonize ameonyesha ukubwa, haja fight back. Alichokifanya, anaendelea kumpa sifa Dogo, anaendelea kumpongeza Dogo na nini, lakini ye mwenyewe vile vile alikuwa na ubavu wa kuweza kugombana naye, kufanya mamedia tour na kutema cheche na nini, ila mwana tu ame step back na amefanya kitu fulani vicha kiutuzima kwamba mimi siwezi kugombana na wewe na nini. Lakini tukiangalia hapo nyuma, Konde na Ibra ni watu ambao wamefanya collaborations kali sana, wametoa nyimbo kali sana. So kitu ambacho kinawafanya waingie kwenye mgogoro, wanatoa ile radha kwenye swala zima la muziki. Hebu imagine Diamond, Harmonize, Alikiba, ukawa face wote kwenye ngoma moja, jambo ambalo yani ni kitu fulani kikubwa sana. Maybe tunashindwa kwenda international kwa sababu ya watu wana hold grudges kwenye miili yao na nini, yani kuna vitu wanakuwa wamevieka, wanavimbiana na nini. Labda tungekuwa na umoja, watu wangekuwa wanapatana as before, kazi zingekuwa zinaenda na kusingekuwa kuna ushindani wa hapa na pale. Hebu imagine kama Diamond, Alikiba, Harmonize wangekuwa ni watu ambao wako peaceful kabisa, like hawana mgogoro, hawana nini. Maana yake kungekuwa hakuna ushindani wa ndani, watu wangeangaika zaidi kufight kwa ajili ya ushindani wa nje, kwa sababu wangekuwa na nini, wana umoja, wana bond. So every day zingekuwa zina creatiwa new ideas.
Kwa ajili ya kuipeleka Bongo Flava nje zaidi ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa sasa, kwa sababu wao wote wana migogoro, mtu ana fight tu alishinde soko la ndani, kwa sababu Harmonize anajua mimi nashindana na Diamond, Alikiba anajua mimi nashindana na Diamond, so wanakuwa wana fight humu humu ndani. Lakini kama wale watu wangekuwa wana bond, wangekuwa na umoja, wanaongea fresh, kila kitu kiko vizuri, wanasapotiana kwenye muziki, you never know, maybe sasa hivi tungekuwa tunahesabia ngoma zetu kwenye billboards huko. Juzi hapa tumekosa kuwa hata nominated kwenye tuzo za Grammy. Hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye yuko nominated kwenye tuzo za Grammy, kwa sababu tunakosa ule umoja. Wasanii hawana ile kupatana, hawana ile umoja, hawana kushirikiana, hawana upendo kati yao. Kama hivyo vitu vingekuwepo, basi tungekuwa tunavuka mipaka, tunafika mpaka nje. I really love artists from Nigeria kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi kiukubwa sana. Tukimzungumzia Tems, tukimzungumzia Ayra Starr, ni watu ambao wako vizuri sana kwenye game, lakini always Tems hajawahi kuacha kumsifia Ayra Starr, na hiyo ni love na hiyo ni support, kitu ambacho kinawafanya waendelee mbele, kwa sababu wao kama wao ndani hawana ushindani, bali wanatafuta ushindani wa nje, na ndio maana always tunawaona pale ni Waafrika wenzetu, lakini kule kwenye Grammy tunaenda tunakutana nao pale wameshika namba zao, kina Davido, kina Burna Boy, ni watu ambao wanafanya kazi zao vizuri sana.